Kweli eh? Unaishaanza kuhisi eh? Haya, piga makofi kwa Yesu. Sasa na uwezo wa kukutajia ni wakina nani, lakini Mungu wangu atakufungua macho, utawaona. Kwa hiyo Mungu akaniambia malizia tu, malizia tu kukiondoa au kuliondoa ili giza. Na hicho kichumba haukuwa pia mwenyewe, maana vilikuwa vimegawa kama vipartition. Nikaona na ndugu zako, mama yako, ni mama yako na brothers na dada. Kwa hiyo kilikuwa ni kichumba ambacho Mungu akanionyesha sasa, kilikuwa ni kichumba ambacho sio yeye tu amewekwa, bali wamewekwa. Sasa wale kwa sababu hawakuwa wananiita, basi kulikuwa hamna msaada wa kuwatoa, msaada wa kuwatoa. Sasa nataka kusema hivi, kwa nini? Omba sana juu ya familia yako, kwa sababu usipoomba vizuri na ukawashauri waje kufunguliwa, naona vifo vya dabo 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 dabo. Nasikitika kukwambia hii, lakini sina namna.
Ni kweli mama, maana kule kwetu nyumbani babangu mkubwa alifariki mwaka jana, na jinsi ambavyo ameumwa akawa kama vile mwenda wazimu fulani, na ni mzee, kachanganyikiwa kama vile hajielewi, mpaka akaja akafariki. Baada ya kufariki, siku anazikwa, siku ya mazishi, babangu mwingine mkubwa akaanza hiyo hali hapo hapo,
Akapata hicho kitu kama kichaa.
hivyo hivyo. Na sasa hivi tunavyoongea yuko kitandani, hali yake sio nzuri.
Jesus.
Kwa hiyo ni kweli kwamba kuna chain fulani inaendelea ndani ya
Hiyo Sasa omba sana mwanangu, kwa kuwa Mungu amekuweka hapa, usimame kuwa kuhani kwa ajili ya hawa watu. Usione, unajua kuna watu ambao unakuta, nasemaga kila siku, wanaoletwa hapa kwenye madhabahu ya hema la makimbilio ni waliofika mwisho, lakini wengi ni wakombozi wa familia zao, wengi ni wakombozi, wengi ni watumishi, wakombozi, malango. Wale ambao si wakombozi wakijaga wanachungulia hivi. Siku ya Ijumaa hakikisha unafunga na kuomba kwa ajili ya familia yako, lakini pia washawishi waje wafunguliwe na wajitoe kwenye hii covenant ya madhabahu. Washawishi, na Mungu atakupa neema kwamba ifike mwisho watu kuwekwa kwenye vyumba vya kipepo. Haya, funga macho nikombe. Haya, toka kwenye hicho chumba. The mighty name of Jesus Christ. Yes. Na kuinua. Na kuinua. Na kuinua. Yes. Malaika mnyakweni. Yes. Mnyakue. Mnyakue malaika. Angels. Mnyakue. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Msimamishe. Njoo. Hapa mafuta. Pokea kama mkombozi wa familia. Na uitetee familia yenu huku madhabahu ikikulinda. Jesus, usilie. Father Lord Jesus. Amen. Njoo. Naangalia kwenye ulimwengu wa roho, naona mwanamke anakunyoshea kidole. Hatafanikiwa. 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 Hatafanyeje? Nani huyo? Haya maneno uliyasikia?
Hapana. Hapana mama.
Hujayasikia eh?
Sijasikia.
Lakini unahisi.
Ndio.
Unahisi.
Ndio.
Lakini pia kuna vurugu ambazo kwenye ulimwengu wa roho ukilala unaziona kutoka kwake.
Ndio.
Haya. Sasa kwa kuwa leo siku ya Pasaka hii uko hapa, Na leo kila ninayemwekea mkono ni imekwisha, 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 imekwisha. Kwa kuwa Mungu kakupa neema ya kuja, basi imekwisha. Haijalishi. Ndio naona makosa sio kwako tu, kwake, hata kwako. Naona some mistakes ambazo ulizifanya. Kuna baadhi ya makosa ambayo uliyafanya kweli. Lakini alipaswa kuwa mwanamke mwenye hekima. Mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake kwa mikono yake. Nyumba haijengwi na mwanaume, inajengwa na mwanamke. Hebu jipigie makofi mwanamke. Sasa haina maana kwamba mwanaume hana makosa. Mwanaume anaweza akawa na nini? Na makosa. Lakini mwanamke akishakuwa na hekima ya kunyamaza, ya kuomba, ya kusugua goti, ya kuja ibadani, ya kusimama, ya kuzuia. Sasa kuna makosa uliyafanya, lakini sasa huyu amefanya zaidi. Lakini anavyosema hautafanikiwa, basi ufe. Sasa ukisha kufa tena, kwa hiyo watoto wakose baba? Haiwezekani, si ndio eh? Si ndio eh? Sema haiwezekani.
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 Maana naona amefanya sasa, amezidi, ameenda mpaka kwa kwenye ushirikina, kafanya vitu fulani fulani, kakupaka matope, kakupaka mavi, kakutenea vitu vibaya. Kuna watu wana laana mbaya, kakufanyia vitu vingine vingi tu, kisa tu kuhakikisha kwamba hauendi mahali. Sasa mimi kuanzia leo unaifuta hiyo laana. Paka laana yote. Thank you Jesus. Pokea kufunguliwa. Pokea uhuru. Pokea kutakasika. Thank you Jesus. Amen. Mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Hebu piga makofi kwa Yesu kwa ajili ya anointing water. Piga makofi kwa ajili ya anointing water. Mshangilie Yesu kwa ajili ya anointing water. Watu wa dini watasema sasa hiyo ndo sanaa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa dini watasema sasa hiyo ndo nini? Sasa hiyo ndo nini? Lakini ni upotovu na ufinyu na kutokuelewa neno la Mungu. Nguvu ya Mungu inakaa popote, hasa kwa mtoto wake na mtumishi wake kama mimi nabii. Haikai tu hapa, hata nikiweka, hata hii nikikuvulia, hata hii handkerchief sasa hivi nikakupa, inaweza ikafanya vitu vikubwa. Hata hii tishu. Hata hii tishu, yani chochote kile, hata hii unaona kuna mmoja nilimpa ibangili juzi Jumapili alikuwa anaitoa anasema sitaki na moto. Kwa sababu nguvu ya Mungu, yani nabii ana uwezo wa kugeuza chochote kuwa chochote. Chochote kuwa chochote. Sasa nimekuwa nikitembea sana kuisikiliza sauti ya Mungu, ndio maana unaona imekawia sana muda mrefu. Kwanza kuja kutoa stika imechukua muda, lakini pia kutoa anointing water imechukua muda. Lakini ikafika mahali Mungu akasema kuna watu unawatesa sana. Natumia maji hapa hapa madhabahuni nikifungua watu kama hivi, lakini mpaka mtu aniombe tena. Aje ofisini aniambie mama naomba anointing water. Mungu akasema kuna watu unawatesa, unawapa shida. Kuna magonjwa wanayo wanatakiwa waoge na maji hata siku 7. Kuna laana zimewashika wanatakiwa waoge na maji siku 3. Kuna wengine wanagonjeka vitu vya ajabu wanatakiwa tu watumie anointing water siku kadhaa. Lakini kuna wengine wanataka wapikie vyakula, wawape watoto wao waende nazo shule. Lakini kuna wengine wanataka watumie ndugu zao. Sasa tunapataje? Lakini pia shetani sasa hivi ameadvance. Na kwa nini unakuta Mungu anatupa manabii? Shetani naye kaadvance sana. Ana mafuta, ana maji, Ana vitu vyake. Ndio unasikia sasa hayo maji ya maiti, mafuta yaliyotoka katika maiti yale yalikuwa na moji yule binti siku zile Jumapili hivyo. Sasa watoto wangu unawafanyia nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu akanipa ufunuo. Sasa akaniambia fanya, toa anointing holy water. Piga makofi. Na leo ndo nimezizindua rasmi. Kuna watu ambao walishaniambia wakasema, mama tumekusikia Jumapili tu tuko Morogoro, wengine tuko Dar es Salaam. Nimezizindua rasmi.
Amen.
Na ni very powerful.
Amen.
Haya ni maji yaliyotibuliwa. Utaona, utasikia shuhuda. Utasikia shuhuda. Very powerful. Very powerful. Utaniambia. Kwa hiyo chukua, hayauzwi. Lakini kwa sababu hatuna kiwanda, tunagharamikia. Tunafanyaje? Kwa hiyo utachukua tu kwa bei ya kwamba nimetengeneza hivi kila kitu, kuweka vitu kama hivi ni gharama, hatuna kiwanda. Kwa hiyo itakuwa tu chupa moja ni 2000 tu. Kwa hiyo ni bei ya bure kabisa, si ndio eh? Si ndio eh? Hatuuzi. Maana unakuta wengine chupa kidogo $50. Hapa ni 2000 tu. Ni nyingi kwa wengine. Na ni lazima uione kama nyingi ili ujue nguvu yake. Kwa hiyo unaweza ukachukua katoni 24,000. Utakutana na mwanangu pale, mwana wa Nabii Remina. Unaweza tu ukamwambia mimi nataka nitumie anointing water kwenye eneo hili, aidha la biashara, atakupa maelekezo yake, nimeshampa. Mimi na ugonjwa, nataka ni anointing water nipeleke kwa mgonjwa, atakupa maelekezo yake. Lakini mimi nataka tu kwa ajili ya kibali, favor, mng'ao. Lakini mimi nataka nitumie kama bomu la nuclear antena, kuzipasua pasua antena za wachawi. Hapo kwangu silali mimi. Kwa hiyo nataka, kuna antena za kichawi ziko pale, kwa hiyo nataka niitumie kama antena. Atakupa maelekezo yake.